Kwako wewe pamoja na Jigalo, imekuwaje rahisi kuweza kumpata Amini kuweza kuzunguka naye kwenye media tour zenu? Kwa sababu tunaamini mara nyingi project kama hizi hapa huwaga zinaishia hewani kwa watu zaidi ya watatu wameshiriki. Kuna mmoja anakuwaga anachoka, yani anaishia hewani, mnaendelea kuwa wawili, lakini naona Amini anaendelea kusupport hizi movement kinoma noma.
Cha kwanza sisi ni familia. Amini ni mtu ambaye najuana naye muda mrefu, ni watu ambao tunaheshimiana na nishafanya naye baadhi ya collab, tushafanya shows nyingi, tushakutana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana heshima na respect, ni mtu ambaye tunaheshimiana. Kwa hiyo imekuwa ni kitu fulani ambacho simple na muda mzuri. Yeye alishatoa ngoma hapa kipindi cha nyuma, kuna ngoma yake alitoa inaitwa Dodo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama ameacha ngoma nyingine na Lina, lakini hajaifanyia video. Kwa hiyo imekuwa kama bahati na kupiga collab kama hii, ndio maana hata muda mwingi tunakuwa tuko naye kwenye media tour, kwa sababu pia huwa tunapeana taarifa mapema. Nikipigiwa mimi simu, akipigiwa Jiga, bwana Amini, siku fulani kuna interview saa fulani muda fulani. Kwa hiyo poa poa. Alafu pia kingine hatukai maeneo mbalimbali sana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuonana. Yeah.
Spotlight.